Pastor for persons with a disability.
Turejee hapa kaunti namba 47 ambapo kampuni ya Safaricom inaendelea na msafara wa Sambaza Furaha ikiadhimisha miaka 24 ya utoaji huduma humu nchini. Wiki hii imekuwa zamu ya wakazi wa Nairobi ambapo wateja wa Safaricom wamepata zawadi kemkem. Mwandishi wetu Gatete Njoroge anafuatana na msafara huo na kwa sasa atatufahamisha kuhusu ni wapi walipofika katika sehemu ambazo wanatembelea hii leo. Gatete.
Nimrod, vile ambavyo tulikueleza, tuko katika eneo la Githurai Kimbo ambapo ni msafara wa Sambaza Furaha na Safaricom ambao umeweza kutua eneo hili na kuweza kuwazawadi wakazi, lakini sitataka kusema mengi kwa ajili leo. Tuna yule mshindi wa mbuzi ambaye yuko hapa, unaweza tazama amemshika mbuzi wake amwachilii kweli, na labda tu atueleze majina na atueleze namna ambavyo ameweza kubahatika na kushinda mbuzi. Tuanze kwa majina.
Kwa majina naitwa Brian Munene, mimi ni mkaaji hapa Progressive. Nimefurahia, mimi huwa naenda na pikipiki. Nilikuwa napita tu hivyo nikasema acha niingie hapa nijaribu nipate pia mimi naweza nikaangukia, naona tayari nimepata. Mimi nashukuru Safaricom, waendelee kusambaza raha na tunawashukuru kabisa, muendelee kubarikiwa.
Na mpango wako na huu mbuzi?
Kwa kawaida hapo sasa unajua tu hii msimu sasa ni ile hii itakunywa kisu tu, lazima hii tutachangamka na mama hapa na familia na marafiki.
Kando na mbuzi, ni nini inafanya unakuwa mteja wa Safaricom au unashabikia Safaricom?
Kwa kusema kweli Safaricom wamekuwa watu wazuri, tunaona huduma zetu zimekuwa ziko sawa. Kando na mambo mingi ama nini, Safaricom imekuwa ikituzawadi hata kabla ya msimu ya Krismasi ifike. So tunashukuru sana kwa siku ya leo.
Kama mfanyabiashara, labda tukimalizia, huduma gani unapenda sana kama mteja wa Safaricom?
Kwa Safaricom mimi natumianga hizi data za okoa hizi za naitwaje hii 444 hizo tunukiwa huwa inanisaidia sana sababu mimi ni mtu wa bodaboda, so naweza ku reach out customers wangu kuwapigia hivi hivi 1 2 3. Yeah.
Kwa hivyo umefurahia sana na familia?
Nimeshukuru kabisa Safaricom, mbele kabisa.
Asante sana. Huyo ni mmoja wa washindi na ndiye aliyepata tuzo kubwa ya leo, ikiwa ni mbuzi ambaye anasema ndio itakaomwezesha yeye pamoja na familia yake kusherehekea Krismasi kwa njia inayofaa. Lakini tutajumuika na mmoja wa maafisa wakuu wa kampuni ya Safaricom, ataanza kwa kujitambulisha na atueleze kuhusiana na namna kampeni inavyoendelea. Welcome sir. Maybe you start by introducing yourself.
Okay, thank you very much. My name is Fred Waithaka and I'm the Chief Corporate Affairs Officer at Safaricom. So today we are in Githurai Kimbo celebrating Christmas with our customers, and this is the fourth leg of our tour across the country. We started off in Rift Valley, then went off into the mountain region, went out into Greater Western, and now we are in Nairobi, engaging, visiting, and sharing Christmas with our various customers. And then from here, we are going to move on to the coast region, and we welcome all our customers at the coast to join us when our caravan makes its way there. As you can see, there's a lot of joy and celebration across those who've joined us here today. And we want to say asante sana to all our customers for continuing to support us, and even as we continue to deliver services to them. It has been 24 years of service to the country, and we are grateful for the support that we continue to receive. As we go through this Christmas season, I would also urge our customers to also to be wary of some of the fraudulent activities that do take place during this season. Tunauliza mujiulize, unapopata simu kutoka nambari ambayo inajitambulisha ni kama Safaricom, ukumbuke ya kwamba Safaricom tunakupigia kutoka nambari moja tu peke yake, 0722 000 000. That is the only number that we use to engage with you, our customers. Pia ukipata zile messages za ujumbe mfupi ambazo zinakwambia mtoto ameumwa nyoka ama utume namba kwa hii nambari, tafadhali jiulize, hiyo ni namba ambayo mwenzako angetumia kukutumia huo ujumbe. That way we keep each other safe and we continue then to enjoy this Christmas without any worries or concerns. Once again, from the bottom of my heart and on behalf of Safaricom, asanteni sana.
From here tunaelekea wapi, na wale wa kule tunakoelekea unawapa ujumbe gani waweze kujitokeza?
Okay. Tunaendelea ziara yetu hiyo kitongoji cha Githurai na tunaeleza wale tutakaowapata, ungana nasi tusherehekee, tufurahie. Krismasi iko nasi na tule pamoja. Asante.
Asante sana Bwana Waithaka, huyo ni mmoja wa maafisa wakuu wa kampuni ya Safaricom. Nimrod, jinsi ambavyo nilikueleza ya kwamba tulianzia pale maeneo ya Kahawa Sukari, tuko Githurai Kimbo, na kutoka hapa tutakuwa tukielekea maeneo ya Zimmerman, maeneo ya Kasarani, maeneo ya Marurui, na hapa Nimrod tayari tumekamilisha, washindi wametuzwa mbuzi, kuku, kuna wale wamepata kadi za simu na zawadi zingine ikiwemo simu na zawadi zinginezo ambazo kampuni ya Safaricom kwa ushirikiano na kampuni ya Royal Media Services imeweza kufika hapa kusambaza furaha wakati huu wa Krismasi. Kutoka hapa Nimrod tumekamilisha, sasa tunaelekea katika sehemu nyingine ambapo Wakenya zaidi wataendelea kutuzwa. Kwako studio.
Naam, huyo ni Gatete Njoroge akiwa kwenye msafara huo wa Safaricom.